Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, tarehe 22 tumepokea taarifa kutoka katika idhaa ya BBC Swahili ambapo safari hii walifanya mabadiliko kidogo na kumhoji ama kupata taarifa zao kutoka katika chanzo cha kuaminika. Basi bila kukupotezea wakati tutakuwekea kipande hicho, alafu baada ya hapo tutaleta yale maoni yetu na ushauri kwa Watanzania hasa kutokana na kile kinachoendelea. Sikiliza kipande hicho.
Na leo tutazungumzia jambo ambalo lina hadhi ya kitaifa, tukizungumzia mikataba ya madini katika sekta hii nyeti sana. Moja jambo ambalo limezua mjadala mkubwa ni kwamba masuala kama haya, mikataba hii hailazimiki kupita bungeni.
Ndio.
Kwa nini?
Labda tukianza kwenye hilo eneo wazi kwenye maeneo ya mikataba ya madini na umekuwa ukitaja hapo kwa mfano mikataba kama hii ya Barrick kwa sasa ipo kwenye mjadala kwa sababu serikali iliweka wazi majadiliano, iliweka wazi nini kimepatikana, nini ambacho baada ya kufanya kile tunaita renegotiation, serikali yetu inakwenda kufaidika nini zaidi.
Naam, alikuwa ni Salim Kikeke huyo wa BBC Swahili katika kipindi cha Dira ya Dunia, lakini pia ni Dr. Hassan Abbas ni msemaji wa serikali kutoka kule Tanzania. Kifuatacho baada ya kuangalia klipu hiyo. Jambo kubwa linalosubiriwa na Watanzania ni kuona BBC wakiwajibika kwa kutoa taarifa ya upotoshwaji, jambo ambalo Watanzania wameweza kujiuliza maswali mengi zaidi, ikiwa je, BBC waliyapanga haya ama BBC waliyafanya bila kujua? Jambo kubwa ambalo linaweza kuibua hisia za watu wengi kuonekana kama BBC waliyapanga haya ni pale hiki ambacho wameweza kukifanya leo tarehe 22 wangeweza kukifanya siku ya tarehe 20. Taarifa za serikali ziko wazi, viongozi wa serikali wako wazi, wenye kuweza kutoa ufafanuzi wa jambo lolote lile muda wowote pale wanapohitajika kufanya hivyo, lakini si kwa matakwa ya BBC ama chombo chochote cha habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, isipokuwa kwa utaratibu waliojiwekea kama serikali. Lakini katika eneo jingine bado Watanzania wanahoji, je, yawezekana kabisa BBC waliyafanya haya ni katika kutengeneza taharuki ndani ya serikali ili waweze kupata mwanya wa kupata walau interview ama mahojiano na kiongozi wa serikali? Kama walifanya kwa lengo hilo, bado pia ni makosa. Tanzania tuna chombo kinachojulikana kwa jina la TCRA kinachoweza kudhibiti masuala ya habari pamoja na mitandao. Waingereza wao wana chombo kinaitwa Ofcom kinachofanya kazi inayoshabihiana na TCRA ya Tanzania. Ikiwa taarifa hii ya upotoshwaji BBC wangeitoa nchini Uingereza, basi bila shaka chombo hiki kingewashughulikia BBC bila kupapasa macho. Lakini kwa sababu taarifa hii imetangazwa Tanzania, BBC hawana cha kufanya ama chombo hiki cha Ofcom hakina cha kufanya kwa sababu sheria zao kinalinda maslahi ya Waingereza peke yake. Lakini pia ni wakati wa Watanzania kufanya mazungumzo na ubalozi wa Uingereza, angalau kusikia wanatoa tamko, hasa baada ya chombo hiki kinachomilikiwa na taifa la Uingereza kutoa habari ambazo zimetengeneza taharuki katika taifa la Tanzania. Tungependa kuiona TBC1 Taifa ikifanya kazi hiyo. Tungependa kuiona Azam TV ikifanya kazi hiyo. Tungependa kuiona Channel 10 ikifanya kazi hiyo. Tungependa kuiona ITV wakifanya kazi hiyo pia. Lakini katika eneo jingine ni kuhakikisha vyombo vya habari vinafahamu kazi kubwa ambayo taifa la Tanzania wanayo, hasa katika kupambana katika vita hii ya uchumi, ambapo vyombo vya habari vya Tanzania vinayo nafasi kubwa sana ya kuweza kupigana vita hii na kuisaidia serikali. Lakini mwisho kabisa, udhibiti wa habari unahitajika sana kwa kiwango kikubwa. Ni serikali yetu na bunge letu lenye uwezo wa kufanya hivyo, kuziba mianya yote inayoweza kuingiza habari za nje katika taifa la Tanzania ambazo hazina manufaa kwa taifa letu. Kutoka hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda, niwatake tena tukutane kipindi kijacho.